Bado sijaona Queen, bado sijaona.
If you feeling my melody, your body, shake your body, your body. If you feeling my melody, your body.
Nimekuja kuwasanua jambo bana, hili hapa. Hivi mna habari kwamba Lavalava anarudi rasmi? Ukimya wa kutoka mwaka 2022 ilikuwa ni Juli 28 ndo aliachia ngoma. This time around 2023 Lavalava ndo tumeona papo anatizi ngoma yake. Ukimya muda mrefu. Lavalava unajua mara ya mwisho amepiga show lini wewe? Amepiga show mkesha wa Krismasi. Umeelewa? Tarehe 24 mwaka 2022. Lavalava akumbuki kwamba sasa hivi wasanii wanatoa mangoma. Lavalava amesahau kwamba yeye ni msanii, anatuonyesha mahusiano kuliko chochote kile. Lavalava ametumia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story kuweza kushare kwamba yuko location na shoot video mpya. Ni video ambayo kiukweli ukiangalia kwa haraka haraka unajiuliza, Lavalava unafahamu kwamba kuna wasanii wanaachia album zao sasa hivi? Kuna msanii Kayumba anaachia album. Unakumbuka kwamba kuna wasanii kama wakina Alikiba wameachia album zao. Unafahamu kuna wasanii kama wakina Marioo wameachia album zao. Unasahau Diamond ameachia ngoma mfululizo. Unasahau kwamba Harmonize ukilala ukigeuka ameachia mangoma kibao, huku wa Msingo na mangoma mengi kibao, mara wameloa. Unasahau kwamba wasanii wako moto sasa hivi ni ushindani huko Instagram. Anasahau kwamba Rayvanny Vanny Boy ndo amechafuka, anatoa makolabo na wasanii walioko nje ya Tanzania. Anyways, yote hayo namkumbusha Lavalava kwa sababu game inamhitaji. Mara nyingi watu wamekuwa wakisema kwamba Lavalava kapotea kwenye game. Sasa kwa ngoma hii ambayo unaiona, unafikiri Lavalava kwenye game atatoboa kweli? Game limekuwa na ushindani mkubwa sana. Nikusanue tu namba za msanii Lavalava kupitia YouTube yake sio chache. Yaani ngoma zake huwa zinapokelewa kwa ukubwa sana. Kwa mfano ngoma ya mwisho kutoa inaitwa Dash Dash na watazamaji milioni 6. Umenielewa? So unaona kabisa jamaa ana watazamaji kibao sana. Lakini pia Lavalava ngoma ya mwisho pia kuiachia inaitwa Ngalingali. Ngalingali na watazamaji milioni 9 na laki 9. Kwa wasanii ambao wako nje ya WCB kupata views yao sio mchezo, ni ngumu sana. Lakini story ni nyingi pale Usafini kwamba eti yeye kama msanii ambaye hawaelewi ana deserve kuwa Wasafi, bado yuko Wasafi au inakuwaje? By the way, uongozi mzima unafahamu kama Lavalava kukaa kimya kote huko anawapa hasara au hawapi hasara. Kwanza ushindani wa ndani tu unamtosha Lavalava. Kuna Mbosso, kuna Zuhura. Hey, moto wa kuotea mbali. Anyways, mimi naitwa King B, the one and only, the best of the best. Mimi nimekuja kusanua one time. Lavalava atatoboa kweli? Anatuonyesha mahusiano kuliko hata ngoma. Lakini leo ametizi ngoma. Hem, tungoje tuone itakuwaje. Mimi naitwa King B, back to you next time. Sisi wepesi tunakupa kwa wakati. Make sure una subscribe alafu una turn on notification kwa sababu nikiposti ukuwe wa kwanza kuzitazama.